Ili tuweze kupiga hatua katika ujumbe wetu. Amen. Kuna ni picha ambayo tumekuwa nayo, nimekuwa nikiongea, lakini sasa nimebidi niweke hapa. Kama ingeweza ubao sasa huwezi kukaa hapa. Huku mnaona vizuri kweli? Oh. Wasema? Mnaona vizuri eh? Nikiwa naelezea mtakuwa mnaona. Nani? Dani. Wewe Dani unaona? Unafanyaje? Aha, hapo nakuwa na imani. Hapo angalau, lakini kama hii mimbara ingekaa katikati hapo. Sogeza hapa mimbara. Wewe. Okay. Okay. Hapo tunaweza tukaona angalau kwa zaidi eh? Mungu awabariki sana. Tumekuwa tunaongea uzao wa Ibrahimu, ni ujumbe ambao tumekuwa nao kwa muda sasa. Amen. Sasa nikasema nitoe hii picha kwa sababu tunataka tuendelee mbele. Amen. Naamini kwamba hii picha hii hata nitakwenda kuielezea ni mambo ambayo tumeyasikia na kujifunza sana. Tumeyajifunza sana kila wakati. Nilikuwa najaribu kufanya kila wakati summary ili kwamba wakati tukiendelea mbele tuweze kuwa na msingi. Amen. Unafahamu kwamba hatupendi sana kuhubiri sana, tunapenda sana kufundisha ufahamu kile chenyewe acha kinachohubiriwa. Kwa sababu tukihubiri mara moja tu unapata moto, alafu ule moto ukienda ukipoa unakuta kwamba hakuna unachokijua. Amen. Changamka, changamka, unawaka, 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 ukikaa kimya hakuna chochote unachokifahamu. Lakini ukijifunza hivi kile kitu, hata kama ukichangamka, ukikaa hivi unakijua kwamba ni kitu gani. Ndio hasa kuamini. Amen. Bwana bariki sana. Sasa hapa ni uzao wa Ibrahimu ulitoka wapi? Tunasikia uzao wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu. Kila mtu anapaswa kuwa uzao wa Ibrahimu, au sio? Yaani wewe ukimtoa mtu kwenye uzao wa Ibrahimu basi ushammaliza kabisa. Amen. Mimi ni uzao wa Ibrahimu, hata unasikia wote madhehebu unaitwa uzao ulitoka wapi? Kwa sababu tukijua ulikotoka, leo ukisema ni uzao wa Ibrahimu, tutajua unasema kwa sababu gani, na utakuwa uzao wa Ibrahimu kwa sababu zipi? Amen. Bwana bariki sana. Unajua kwenye hizi koo zetu za kimwili, amen, hizi koo zetu za kimwili tunajuaga kwamba tumetoka wapi. Si unaelewa? Mimi baba yangu huyu, babu yetu fulani, babu yetu fulani, babu yetu fulani alitoka wapi? Akatoka wapi? Si na wanasema usipojua hiyo wewe unaonekana kama ni mtu ambaye hujielewi, au sio? Amen. Yaani wewe unaweza kuwa unaenda unajua baba, babu, kwisha. Yaani hapo ndio umemalizikia. Amen. Na mwingine babu hamjui, anajua baba tu. Sasa huyu mtu huyu anaonekana ni mtu ambaye ajielewi, ajui alikotoka, wala hata hawezi kutegemewa ajenge ukoo na familia. Amen. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Unaona kwenye maisha haya ya kawaida mnaweza mkajifunza kitu fulani tukakiona kwenye maisha haya ya kawaida. Ukiona unakunywa soda inaitwa Coca-Cola.
Kuna soda Coca-Cola. Sawa? Mnajua Coca-Cola ilitoka wapi? Tunajua tunakunywa tu. Au sio? Bwana bariki sana. Sasa ukiwauliza watu wanakuambia Coca-Cola ni mtu. Coca-Cola ni mtu, yaani ni Ishengoma. Umeelewa? Huyu mtu alivumbua mti fulani, kama ni mti mpaka leo hiyo ni siri. Kama ni mti au ni jani au ni nini, hiyo kitu akaivumbua, akachanganya, ikaleta solution, ikatengeneza hichi kinywaji cha Coca-Cola miaka huko nyuma kabisa. Akaficha hiyo solution, hiyo solution hiyo ni siri ya familia yake, ya ukoo wake. Milanzi. Yaani ni familia ya Milanzi, ni ya kwao. Kwa hiyo baba watengeneza kiwanda kidogo, kikaendelea kiwanda, akaja nani Lafa naye akatengeneza, na mtoto wa nani wa Lafa naye anafanya anatengeneza tengeneza mpaka kinapanuka kinapanuka. Sasa ni kiwanda cha kimataifa, au sio? Wewe ukiwa Tanzania tengeneza kiwanda cha Coca-Cola. Solution inatoka wapi? Coca, ile solution ile ya kupata hicho kinywaji hauna. Wewe unatengeneza mitambo kila kitu, solution ya kutengeneza inatoka wapi? Kwenye familia. Ni urithi wa familia. Sasa wewe ambaye sio familia haikuhusu. Hautajuaga hiyo siri kwa sababu wewe sio familia. Wanaojua ni familia peke yake. Na Mungu yuko hivyo hivyo. Wale wa Mungu ndio wanajua siri zake. Amen. Kwa hiyo tunapojifunza haya, Mungu anatufunulia haya. Anatufunulia kwa sababu sisi ni watoto wake. Haya ni mambo ya ukoo wetu. Ukoo wetu ule. Amen. Tumekuja kufahamu ukoo wetu unatoka kwa nani? Abrahamu. Amen. Sasa ilikuwaje mpaka ukoo wetu ukawa Abrahamu? Kwa sababu ukoo wetu ni wa Mungu, au sio? Ukoo wa Mungu, Abrahamu ni wa duniani huko. Amen. Ikawaje ukoo wa Mungu kaitwa Abrahamu na Abrahamu ni wa duniani? Tunatafuta tulitoka wapi? Bwana bariki sana. Amen, amen. Kwa hiyo inawezekana labda ikakupendeza sana au isikupendeze sana. Itakupendeza sana kama ni siri ya familia yako. Amen. Jina Bwana ibarikiwe. Sasa tuliona kwamba ndugu Branham anasema mwanzo kabisa umilele kulikuwa kuna El Ela Elohim. Haleluya. Kulikuwa kuna nani? El Ela Elohim. Amen. Sasa akamuelezea hivi El Ela Elohim, akamuelezea hivi. Bwana abariki sana. Akasema El Ela Elohim. Oh, la, la. Okay. Bwana awabariki sana. Where is the Okay. Nikusomee kidogo hapa. Nasema, let me before we go any further,
Mbele zaidi,
unajificha huko. Before we go any further,
kabla tujaendelea mbele zaidi,
go back to Genesis
rudi kwenye Mwanzo
1:26.
1:26.
I will pick up Wednesday
Nitaizungumzia Jumatano,
when God made a man.
wakati Mungu alipomuumba mtu, kabla ya kuumba mtu
Before he made a man, he called himself El Ela Elohim.
alijiita mwenyewe El Ela Elohim.
Hapo umesikia? Kabla ya kuumba mtu alikuwa ni nani? Shalom, tuko pamoja. Anakuwa Elohimu, hajaumba chochote. Ndipo anakuitwa nani? Ni sawa eh? Unajua wengine nasikia kwenye nyimbo Elohimu maana yake Mungu mwenye nguvu, sijui nini na nini. Hiyo ni tafasiri ya kidhehebu.
Amen.
Usikie tafasiri ya Mungu mwenyewe. Kama Mungu mwenyewe akisema anamaanisha hiyo. Amen. Ela Elohim maana yake Mungu mwenye baraka. Sio hiyo. Hiyo ya kwako. Amen. El Ela Elohimu ni kwamba hajaumba chochote.
Chochote.
Sikia. Anasema the word means
Neno hilo maanake katika Kiebrania ni yeye ajiishie peke yake,
in Hebrew the self-existence. Ni yeye anayeishi peke yake. Amen. Hana mwenzi, hana chochote, ni yeye peke yake. Shalom, sema amina. Tuko pamoja eh? Bwana awabariki sana. Anasema all by himself.
anayejiishia mwenyewe.
Nothing existed before him.
Hakuna chochote kilichokuwepo kabla yake.
He was all the existence.
Ni yeye tu ndiye aliyekuwepo.
The self-existence one.
Ni yeye tu ndiye aliyekuwepo.
A powerful almighty.
Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza wote,
Huyo ni nani?
Elohim.
Amen. Shalom, tuko pamoja. Elohim maana yake ni nini? Mungu anayejishia, ana chochote ambacho amekiumba, yuko peke yake. Can we say amen? Bwana abariki sana. Kwa hiyo ukisikia Elohimu kokote, Elohimu, Elohimu, maana yake ndio hiyo. Usipate maana nyingine, sawa? Right. Sasa sikia tena nasema, but in Genesis 2,
Lakini kwenye Mwanzo 2
sasa kwa hiyo tumetoka hapo eh? Tumepaona hapo. Sasa condensing, kuna neno hapo la Kiingereza limeandika condensing.
anajishusha.
Condensing maana yake ni kushuka. Ni sawa? Kama kujua juu kule alafu unafanya nini? Unashuka. Kwa hiyo huyu El Elohimu aliamua kufanyaje? Kushuka. Maana alipokuwa juu, alipokuwa ni juu sana kabisa. Yuko tu mwenyewe sana na hakuna namna ya kumjua, hakuna namna ya kumwabudu, hakuna namna yoyote ile, lakini yupo. Lakini yupo. Amen. Sasa akaamua kufanyaje? Kushuka. Amen. Sasa aliposhuka akawa nani? Akawa God.
Mungu.
Akawa God, maana yake akawa Logos au akawa God, maana yake akawa Mungu. Kumbe hapo sio Mungu. Amen. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mungu alikuwa hajawa Mungu. Ni sawa? Mchungaji, mbona unaiweka namna gani? Ni Mungu hajawa, kwa sababu hata mzee Daudi, sawa? Si ni baba? Si ni baba? Mambo ya babu hamna. Si baba. Lakini huyu baba kuna wakati alikuwa hajawa, lakini yeye ni baba. Lakini kuna wakati ambapo huyu baba alikuwa hajawa. Amen. Bwana abariki sana. Kwa hiyo baba, ule sifa ya ubaba ilianza. Amen. Lakini wakati ile sifa inaanza, yeye alikuwepo. Ni sifa yenyewe ile ya baba ndio iliyoanza. Amen. Yeye inawezekana hajaanza. Inawezekana huwa hajawahi kuanza. Inawezekana hajawahi kuanza. Lakini sifa ya ubaba ilianza. Na kwenye maisha vitu vyote viko namna hiyo hiyo. Eti Bwana bariki sana. Naona mtu anataka kutembea hapo na maskini sana, hali mbaya, ndio majina wanayompa, au sio? Bwana bariki sana. Kwa sababu tunaambiwa kwamba tumesikia historia kwamba Bakhresa alikuwa anauza karanga, kama alikuwa anauza nini? Alikuwa anashona viatu. Baba, hiyo tena nimesikia leo. Sasa alikuwa anashona viatu. Una ukweli eh? Okay. Sio kiwanda kwanza na kiwanda baba. Kiwanda, kama kushona atakuwa anashona. Lakini nimesikia kwamba alikuwa anauza kama vitu gani. Bwana bariki sana. Sasa alipokuwa Si alikuwa maskini? Kwa hiyo maskini ilikuwa anajulikana ndio kama sifa yake. Amen. Lakini imeenda huyo huyo akaendelea akaitwa tajiri. Tajiri ikawa sasa ni sifa. Huyu ni mtu tajiri. Amen. Sifa ya utajiri si imeanza.
Amen.
Bwana bariki sana. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Ela Ela, alikuwa ni Mungu ambaye hajakuwa Mungu.
Amen.
Mungu anakuwa Yehova. Yehova sio Ela Elohim.
Amen.
Yehova ni kingine, ndio nataka tukisikie. Can you hear that?
Amen. Naweza kusikia hiyo.
Bwana bariki sana. But in Genesis 2, when he made a man, he said, I'm Yehu.
Lakini katika Mwanzo 2 alipomuumba mwanadamu alisema mimi ni Yehu.
G V U U.
U V U.
Yaua. Hapo umesikia? Sikia. I'm Yehu.
Mimi ni Yehu.
Juvu. Yaua.
Amen.
Iko huko eh? Kumbe iko huku. We can read together eh?
Amen. Tunaweza kusoma kwa pamoja.
Bwana wabariki. Lakini katika Mwanzo 2, wakati yeye alipomuumba mtu, yeye alisema mimi ni
Ya.
Yahu. Au sio? Juva. Yaune. Yehova. Amen, amen. Sasa ndugu Branham anasema ile jina lilikuwa takatifu sana. Yaani hizo herufi zote ulizoweka zile ni kutafuta kulitamka. Umeelewa? Yaani ile jina hiyo maherufi, yani ni kutafuta kulitamka. Maherufi zenyewe hazitamkiki wala hazisomekeki. Bwana bariki sana. Maana yake nini? Ni jina takatifu sana. Bwana bariki sana. Na hili jina katika Agano la Kale lilikuwa bado halijafunuliwa. Ndio maana herufi zake haziwezi kusomeka, kwa sababu jina lenyewe lilikuwa halijafunuliwa, limefichwa. Can't you say amen? Limefichwa. Ameficha, Mungu ameficha. Mungu anapokuja kulifunua, amen, anabidi yeye mwenyewe anakuja anavaa nini? Mwili. Anapolifunua unajua kwamba huyu Baba Joaji ni maana yake ni Bwana Yesu Kristo. Ni Bwana Yesu Kristo. Amen. Yehova. Ilimaanisha nini? Mimi ndio yule aishie peke yake. Mimi ndio yule anayeishi peke yake. Nani maana yake? Mimi ndio yule El Ela. Amen. Ndo mimi, msishangae. Amen. Nikiwa kwenye Ela Elohimu sina umbo. Sasa nina umbo. Lakini yule yule yule. Limaanisha nini? Mimi ndio yule aishie pekee aliyeumba mtu fulani kutoka kwangu mwenyewe. Amen. Kiwe mwanangu ni nini hapo? Kiwe kinini? Aliyeumba kitu, aliyeumba kitu fulani, okay, kutoka kwangu. Kiwe mwanangu, sawa? Yani kuna kitu kimetoka ndani yake, kiwe mtoto wake, eh? Kwa muda wa au mtoto wangu wa muda au mdogo. Utukufu. Kwa nini? Yeye alimjalia mwanadamu. Yehova maana yake ni kwamba yeye alimjalia mwanadamu kuwa Mungu mdogo. Can't you say amen? Kwa sababu yeye ni Mungu Baba na yeye alimfanya mwanadamu kuwa Mungu mdogo. Bwana bariki sana. Kwa hiyo yeye si anayeishi peke yake tena, yeye anaishi na familia yake. Kwa hiyo Yehova maana yake ni Mungu anaishi na familia yake. Can't you say amen? Bwana bariki sana. Kwa hiyo Yehova ni Mungu hana familia. Kama nilivyosema mzee Daudi, au sio? Siku moja sikuwa kijana. Au yeye hakuwa kijana, alikuwa hivi hivi tu.
Elohim ndio Mungu ana.
Eh? Bwana bariki sana. Amen, amen. Anaweza kutolea picha, yuko shuleni, ni kijana. Amen. Baadaye akawa baba. Na Mungu ni vile vile, alikuwa El Ela, El, Mungu ambaye hana familia, familia iko ndani yake. Familia alikuwa nayo, lakini familia ilikuwa iko ndani.
Iko ndani yake. Anapotoa familia yake anaitwa Yehova. Yehova ni Mungu na familia yake. Can't you say amen? Bwana abariki sana. Sasa nafikiri hapa anapokuwa sasa Logos, sasa hapo ndipo nakwenda kwenye question and answers. Labda nisome kidogo hapo. Nani question and answers. Question and answers. Bwana wabariki sana. Maswali na majibu ya hapa tena atatupa. Oh, come on. What is it? Question and answers. Hapa sasa sitanisumbua tena. Question and answers. Nipata vizuri. Nataka nikusomea hapa ili uipate vizuri kabisa. Pate vizuri kabisa. Okay. Nasoma maswali na majibu ili tuweze kumsikia huyu Mungu. Amen. Brother, can you interpret for me?
Amen. Amen.
Now, no man has seen the Father at any time.
Sasa hakuna mtu yoyote aliyemwona Baba wakati wowote.
Hiyo ni Yohana 1:18, sawa?
Amen.
Amen. Hakuna mtu ameona Baba wakati wote. No man can see God
Hakuna mtu yoyote anayeweza kumwona Mungu katika mwili huu, katika umbo la mwili.
in a bodily form. Because hakuna mtu anaweza kumuona Mungu katika mwili.
Amen.
Hakuna. Amen. Kwa nini? Bwana bariki sana. Hapo naomba tusikizane. Shalom, tuko pamoja? Hebu panda kidogo uone haya mambo. Sawa? Anasema hakuna mtu anaweza kumuona Mungu katika mwili. Wakati sisi tunajua Mungu anaonekana akiingia kwenye mwili. Nafikiri ndio tunajua hivyo. Amen. Kumuona Mungu mpaka aingie kwenye, sasa anasema huwezi kumuona. Si imekuwa nyingine tena. Bwana bariki sana. Ni kwa nini hatuwezi kumuona Mungu katika mwili? Bwana bariki sana. Mungu akiingia kwenye mwili unaona mwili,
Unaona mtu.
sio Mungu. Ni sawa? Yaani Mungu akiingia kwenye mwili unachokiona ni mwili. Sio naona Mungu. Ah, tumemwona Mungu kabisa, tumemwona Mungu kabisa. Ukumuona umeona mwili wake. Ni sawa? Sasa kwa nini? Hata hivi tulivyo hapa wote hakuna anaweza kuniona mimi. Hakuna anaweza kumuona mtu yoyote hapa. Tunachofanya hapa tunaona nini? Mwili. Na unasema mwili wangu. Na wewe je? Mimi nataka nikuone wewe. Ambia mwili wangu. Amen. Nasema huyu ndio mimi mwenyewe, huyu ndio mwenyewe mimi. Lakini mimi unayogusa nini? Ni mwili ambao wewe unakaa. Kama mtu anasema hii nyumba yangu, ndio yeye. Yeye anaishi ndani ya nyumba. Bwana bariki sana. Hawa wakuja labda askari wanakuja kumkamata, wanafika nyumba wanasema tushakamata. Yule mtuhumiwa tunaye. Mtuhumiwa tunaye. Mtuhumiwa ni Milanzi bwana, tuko naye. Wakati wameshika nini? Yeye wakati yuko ndani. Kwanza wajui kama yupo. Anaweza akawa ishasepa. Au sio? Na wewe uko hivyo hivyo. Ndio nasikia Bwana anasema kwamba hakuna mtu anaweza kumwona Mungu wakati. Bwana bariki sana. Amen. Ni kwa nini basi hawezi? Hebu tusikie ni kwa nini huwezi. Atatuambia kwa nini haiwezekani. No man can see God in the bodily form.
Hakuna mtu yoyote anayeweza kumwona Mungu katika umbo la mwili.
Why?
Kwa sababu gani?
Because God is not in a body form.
Kwa sababu Mungu hayuko katika umbo la mwili.
Hayupo.
Amen.
Amen.
Basi yuko kwenye fomu ya namna gani? We want to know this morning.
Gani?
Hey, situfahamu Situfahamu kwamba yeye hayuko katika umbo la mwili.
Nataka tujue. Amen.
Sasa yukoje? Hey, shalom.
Amen.
Amen, amen. The body form.
Umbo la mwili.
Who is God now?
Sasa Mungu ni nani?
God is a spirit.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
Mungu ni roho. Amen. Amen. Ndio maana utaona alipoumba mtu kwa mfano wake, aliumba roho, hakuumba mwili. Amen. Kwa hiyo unaposema, tunaposikia na ubiri, mtu ni mfano wa nini? Wa Mungu. Si habari ya mwili, ni habari ya roho. Are you getting it?
Amen.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi unaangalia nani? Hapana. Amen. Hauko mfano wa Mungu kwa maana ya mwili. Nitakuonyesha mwili mfano wake ni nini. Watazungumza hapo. Amen. Ndio maana mpendwa, kama ukiingia kwenye roho, dharau hii kitu hii. Hii kitu isikutenge na cha ndani. Wewe sio hiki. Hiki napita hiki. Hiki ni dust, ni vumbi. Kama mawazo yako yote ni kufanikiwa katika hiki, wewe hujawahi kuamini, wewe sio Mkristo, wewe ni mpagani. Nikwambie, yaani wewe furaha yako na nini ni kwamba ya hiki. Hiki is not God.
Sio Mungu.
It's a dust of the earth.
Ni mavumbi ya ardhi.
Amen. Unaacha mambo ya muhimu ya wewe, unashughulikia hiki. Haujajua wewe ulikuja duniani na wewe ni nani. Haujui. Unapoona kwamba maisha yako mimi nipate, wewe ni mtu wa mwilini tu. Wala wewe habari ya Mungu hujui chochote. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Na wamwabuduo inabidi wamwabudu katika mwili na kweli. Ndio mambo yako wewe. Mwilini tu. Wamwabudu katika nini? Roho. Ndio maana sikia kusema hauwezi kuabudu mpaka Roho wa Kristo aingie ndani yako. Haleluya. Kama hakuna Roho wa Kristo ndani yako, forget about worshiping. Hauwezi kuabudu.
Sahau ibada, sahau kuabudu.
Amen. Kati ya wiki nafikiri nilikuwa nafundisha Amen. Kwamba hii ya kusema kwamba tuabudu Mungu, tuabudu Mungu, hakuna kitu kama hicho. I don't know if it was Sunday what. Amen. Tunaabudu, tunaenda kuabudu Mungu. Hauwezi kumwabudu. Abudiwi hivyo. Shalom mpo? Mungu haabudiwi hivyo. Haleluya. Mungu anajiabudu mwenyewe. Ni mpaka aingie ndani yako ndio ibada inaanza. Ndio maana unaona wewe mambo ya ibada yanakusumbua. Si yanakusumbua sana? Yanakusumbua. Yaani ukiwaza tu ibada unaona hii kitu cha kusumbua sumbua. Mwenyewe hayumo. Mwenyewe hayumo. Ukiwazia tu ibada, hii mambo haya usumbufu haya, unasikia kwamba yani usumbufu umeanza. Ni kwa sababu mwenyewe hayumo. Mtafute mwenyewe aingie. Alafu utajua mambo ya ibada kama utaweza. Yeye anaubeba mwili anaupeleka usipotaka. Kwa sababu yumo ndani, ndio mtawala. Amen. Hauwezi kumwabudu Mungu mpaka Mungu mwenyewe. Are you getting it? Amen. Kwa hiyo swala la kwanza kuitwa Mkristo ni wakati unapozaliwa mara kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kumpokea Roho wa Kristo. Ni sawa? Hey, are we together? Na Roho wa Kristo asikwambie mtu hadithi. Roho wa Kristo ni huyu hapa. Roho wa Kristo ni huyu hapa. Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema. Huyo ndio Roho wa Kristo. Tusiletee mambo ya mitikisiko, hatutaki. Peleka huko.
Upuuzi tu, ujinga tu huo. Kama roho ukisikia ile roho inayosema ndani, ile roho inayosema ndani ya Branham ni roho ya saba. Mungu ana roho ngapi? Mungu ana roho ngapi? Ya kwanza ilikuja ndani ya Paulo, ikaweka msingi wa kanisa. Paulo anasema, alafu kama mko mnahubiri huko, muangalie mnavyohubiri. Mnasikia mnahubiri huko Magomeni, wapi huko? Mhubiri, kuhubiri lakini mjue kitu kimoja. Sawa? Mimi nimeshaweka nini? Usiguse msingi. Kuhubiri mjenge pale ambapo si unajua kuhubiri? Kuhubiri si kujenga. Hey, come on, kuhubiri nini? Ni kujenga. Kujenga nyumba ya nani? Ya Mungu ndio kuhubiri. Sasa mimi Paulo mimi nimeweka nini? Msingi. Ili kwamba majengo sasa yasimame. Sasa nasema hivi, mtu akija asiguse nini? Ila tu ajenge juu ya mwanaume mmoja anaongea na kipara, alafu ana kibiongo amepinda. Naelewa? Kanaongea tu kwa jamaa hivi. Kwa jamaa duniani. Yeyote huko, sijui ni nani, sijui ni Assembly of God, sijui nani, yeyote tu. Kokote atakapokuwa, sijakataza. Mhubiri. Ila usiguse nini? Ukaugusa. Nasema sasa mimi, kajamaa tu, kajamaa duniani. Ukaugusa. Mimi nasema mimi Paulo, ulaaniwe na mahubiri yako, na kanisa lako, na washirika wako walaaniwe. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Amen. Huyu ni mwanadamu duniani huyu? Ni roho ya Kristo. Haleluya! Hiyo ni roho ya, sio mwanadamu duniani. Bwana bariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. So, aha. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaongea hapa juu ya yule Mungu. Amen. Kwamba let me go back now. So don't want to lose my topic.
Sipotezi.
No man sawa.
Amen.
All right. No man has seen the Father,
Hakuna mtu yeyote aliyemwona Baba,
but the begotten
lakini mwana pekee,
of the Father has declared him.
yeye ndiye aliyemdhihirisha.
Amen.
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 Hakuna mtu aliyemuona Baba wakati wowote, kwani ni Roho. Amen. Na sisi watoto wake, sisi wote watoto wake tumejitambua tukiwa katika mwili. Kwa hiyo kumuona hatuwezi. Amen. Na yeye anajua ana watoto na wanamhitaji kumuona, wana shauku ya kumuona. Amen. Haleluya. Anajua ana watoto, ni watoto wake kabisa. Amen. Anawapenda kabisa, ni watoto wake. Afanyeje? Yeye mwenyewe akaja kuvaa mwili ili waone mwili wa baba yao. Amen. Mungu akatembelea katika mwili. Bwana bariki sana. Kwa hiyo Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe akajifunua. Amen. Kwa hiyo alijifunua kujua kwamba ni Mungu. Ndio maana sisi utatuambia Mungu mwingine, tutasema Yesu Kristo ndio Mungu. Utatuambia hatusikii. Hatusikii. Hatuelewi. Yesu Kristo ndio Mungu, kuisha kazi. Amen. Kwa sababu kutoka hapo tuliona kina Musa, lakini sio baba yetu. Tukaona kina Abrahamu, jamani, tukaona nani? Wakuu sana, Mungu anawatumia. Lakini Mungu mwenyewe yuko wapi? Sasa tuko kwenye mwili, tutamuona je? Amen. Akamwambia msiwe na tatizo. Mimi najua mko kwenye mwili, kwa macho yenu mlivyo kuniona sio rahisi, lakini nitawafanyia jambo. Na kwa jambo hilo mtaniona, na mioyo yenu itatulia, na ibada yenu mtaniabudu vizuri. Na mnaniabudu nasema tunamjua, tumemuona. Akaingia kwenye mwili wa bikira. Bikira atachukua mimba. Amen. Amen. Akavaa ule mwili akaja kwetu. Kwa hiyo kwa ule mwili, amen, tukamjua Mungu, tukamuona Mungu. Bwana bariki sana. Na jina lake akaliweka ndani ya ile mwili, Bwana Yesu Kristo. Huyu Bwana Yesu Kristo ndiye ili jina hilo tulikuwa tunashindwa kufanya kulisoma.
Lilikuwa inashindikana kusomeka kwa sababu lilikuwa halijafunuliwa. Ilibidi hili jina hili lifunuliwe katika mwili, na mwili wenyewe ndio huu.
Amen.
Waaminio mseme amina. Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi naomba wakati nahubiri, kabla sijahubiri, kuna mtu mmoja apone hapa. Imani yako ikuponye. Amini kwamba Mungu anaongea hapa. Ukiamini hivyo, kabla sijamaliza utapona. Mungu ameniambia hivyo kwamba asubuhi mtu mmoja atapona. Kwa hiyo mimi naamini. Wewe amini kama mimi, alafu uone kama utaenda unaumwa. Jina la Yesu Kristo ndio jina la Mungu. Miungu yote inayosimama, unajua magonjwa. Magonjwa nayo ni miungu. Ndio nasema hivyo. Nasema na yenyewe ni miungu kwa sababu yanatoka kwa Mungu wao. Mungu wao Luciferi. Ndio hapa we are on that.
Katika hilo.
Amen. Kwa hiyo yanakuja kwa sababu sikiza. Hiyo mwili ambao umevaa, huo mwili ambao uko nao unaitwa, kama wewe ni Mkristo umezaliwa mara ya pili, nakupa jina la mwili wako unavyoitwa. Alafu niambie maana yake ni nini, kitu kingine kiwemo humo. Huo mwili ulionao, kama wewe umezaliwa mara ya pili, una jina linaloitwa, unaitwa hekalu la Mungu. Unajua jambo hilo? Hekalu la Mungu sio hili. Ule mwili huo, kama wewe umezaliwa mara ya pili. Hey, can you hear me? Kama umezaliwa mara ya pili, hebu sikia haya maneno haya. Unajua kupona ni imani yako, sio mkono wa mhubiri. It is your faith in God.
Imani yako kwa Mungu.
Kama umezaliwa mara ya pili, ule mwili wako ule ambao unaosha, unaoga, unafanya nini, unafanya nini, unafanya nini, you see? Ule mwili unaitwa jina hili, hekalu la Mungu. Sasa sheria ya hekalu ni hivi, hakuna kitu chochote, ndio sheria ya hekalu. Kwanza hata hapa ni sheria ya hekalu hapa, hii ya kimwili Humu haturuhusu, sijui mtu anakuja na madogoli humu, sijui anafanya nini, haturuhusu. Haturuhusu. Yaani mambo yote yaishe wapi? Hiyo ndio, hii ni kivuli sasa. Hii sasa ni kivuli. Hairuhusiwi kufanya kitu chochote hapa ambacho sio cha neno, sio cha ibada. Kwa sababu kumetengwa kwa ajili ya, na huo ndio sasa. Hii ni kivuli, hii ni ya uongo. Si unajua ni uongo huu? Huu uongo. Ya ukweli ni ipi? Ya ukweli ni ipi? Hii uongo. Huu ni uongo. Bulldozer inapita hapa, mambo yanakuwa safi hapa. Hapa watu wanaweka baa, watu wanaendelea na mambo yao, sio? Hii ni uongo. Sasa ya ukweli ni ipi? Shalom, ya ukweli ni ipi? Hebu tuseme kwa sauti kama tuko kanisani, Ya ukweli ni ipi? Ni wewe. Amen. Wewe ndio hekalu la Mungu. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuuliza malaria aliyokuruhusu huku nani? Kwa sababu hii ni nyumba takatifu ya Mungu, na mimi sifanyagi kitu isipokuwa kile ambacho Mungu amesema nifanye. Na wewe umekuja kujipachika huku. Amekuleta hapa nani? Sasa nataka niseme usikie, umekosea njia. Katika jina la Yesu Kristo toka! Itatoka hapo hapo. It is your faith.
Imani yako.
Unajua mpendwa, hapa tunateswa isivyokuwa halali, kama hujui. Tunateswa hapa isivyokuwa halali. Sijui kama mnaelewa namna hiyo. Tunateswa na tunateswa isivyokuwa halali. Amen. Ni kwa sababu hatujitambui sisi ni akina nani. Na nikwambie mateso hayataisha, tutateseka kweli. Lakini kama ukifika mahali unasema sitaki, nasimama hapa sitaki, shetani anashuka, ishajitambua nini hili? Lishajitambua hili. Naambia sitaki, nishakataa. Naambia wapi? Ngoja nifinye kwanza. Anafinya, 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 anafinya. Kama ndio hivyo, mbia, hajajitambua hili. Inaongeza tena, inaongeza, kama ndio hivyo. Mbia sasa. Lakini kama unajitambua, kama unajitambua, kama unajitambua, kama unajitambua, hakuwezi. Wewe ndio Yesu Kristo duniani.
Amen.
Mungu anapenda muone yule mtoto yuko wapi?
Ana shauku kumwona yule mtoto yuko wapi? Lazima atampata. Lazima atampata mpendwa. Nasema usipokuwa wewe nitakuwa mimi. Nisipokuwa mimi utakuwa wewe. Lakini yeye atampata. Kwa sababu aliposema bikira atachukua mimba, Branham anasema hivi, ile neno liliruka hivi, ta, likakaa juu.
Amen. Amen.
Likakaa juu.
Amen.
Sinajua ni neno. Nani? Isaiah. Is it Isaiah?
Isaiah, Isaiah.
Kaamka asubuhi, kapiga mswaki nini kila kitu, kapata kifungua kinywa, katembea, roho inashuka, akafika sehemu ya kama mnazi moja, anasikia roho inamsukuma inamsukuma aseme. Ambia sasa sema. Haleluya, bikira atachukua mimba. Watu nini? Pole pole mzee, pole pole. Ambia acha. Bikira atachukua mimba. Ambia pole pole mzee, nini? Bikira hawezi kuchukua mimba mzee, hakuna kitu kama hicho. Amen. Aliacha. Wanaambia alisema, alikuwa anaamka kila anasema. Kila anasema. Sio kusema msio kufikiri kwamba limeandikwa hivi, alisema mara moja. Bikira atachukua mimba. Kama wewe, ndio maana nakwambia neno la Mungu hata ukiwa kanisani hapa. Umesikia? Kama ni amina, sema amina. Ile inaponya malaria. Lakini wewe amina yako unatoka mgonjwa hapa. Amen. Hata aliye hapa hasikii kama mpiga amina. Si, especially wadada ndio nawashangaa sana. Wadada mko nyuma sana kiroho. Wadada hawagi hivyo. Wadada neno likisemwa anapiga kigelegele. Kwa sababu neno lazima uliuishe mwenyewe ndani yako. Amen. Mpaka yeye shetani ajisikie vibaya. Ndio. Sasa neno kutoka toka toka. Amen si ya Kiingereza. Amen. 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 Mpaka ibada inafanya nini? Siku mbili tatu nasikia anaumwa, utalazwa. Mungu aliumba tukija hapa tutoke tumepona. Hapa tunakuja disco hapa. Hapa tunakuja kufanya nini? Kukutana na nani? Na Mungu. Na Mungu ni mponyaji. Sikubali nije kanisani nitoke hivyo hivyo. Sikubali. Kama mnakubali wengine si sawa? Mimi sikubali sasa. Sikubali mimi. Nakaa hapa mpaka nitoke nimepona. Kama sikupona nalala hapa mpaka nipate uponyaji, mpaka ninakesha hapa, napata hapa mpaka nikutane naye. Kwa sababu yuko mahali hapa. Nina uhakika yuko hapa. Nina uhakika yuko hapa. Kama yuko hapa atakutana na shida yangu. Ninaamini. I believe it. Naamini. Naamini. Amini na wewe. Amini na wewe. Ni imani. Msidhani kwamba imani ni kitu cha maajabu. Yaani imani ni kitu cha maajabu sana. Oh, wonderful. Imani. Oh, mzee ana imani huyu. Ah, wewe hauna. Kama wewe si shetani. Nikwambie. I want to tell you something. Ambayo mimi nikiwaza siku zote, nasoma kwa nabii. Nasikia with jealousy. Amen. Si tuko hapa eh? Muinue macho juu. Hii ni nini? Feni eh? Sinazunguka eh? Mnajua kinachozunguka kinaitwa nini? Umeme. Ni sawa? Huu umeme umevumbuliwa na mtu mmoja anaitwa Franklin Benjamin. Franklin. Ni sawa? Edison alikuja baadaye kuweka kwenye kazi, lakini aliyeuvumbua. Sawa? Sasa msikize vizuri, muone kwamba kwa nini tunakuwa hivi. It depends. It depends. Inamuumiza, tunajiumia wenyewe na baba yetu mbinguni anaumia. Kwa sababu anataka atufanyie. Lakini mkono wake wa kutufikia mpaka imani. Franklin Benjamin, kuna siku moja duniani kulikuwa ni vibatari pekee, vibatari tu. Hakuna umeme. Sasa wewe kama na umeme, wote waanzaje kuwaza umeme? Huwa tunawaza vile tunavyoviona. Ha. Unawaza kile ambacho umekiona, sio kuwaza. Uwaze vile ambavyo havipo. Unawaza kile ambacho kuwaza kwenyewe. Mungu anasema alianza kuwaza. Vyote alivyokuwa anawaza vilikuwa.
Alafu akasema na iwe. Kuwaza kwanza aliwaza ambavyo havipo. Lakini mseme amina. Wewe unawaza vilivyopo au wazi. Huko sio kuwaza. Amen. Ndio maana nawaambia hata nyinyi vijana mnaotaka kuoa, usianze macho. Naambia mimi nawaza dada fulani. Kumbe sasa mtoto macho, mtoto huyu. Alafu anasema huyu dada ndio mwenyewe. We waza Kristo. Tabia ya Kristo ya dada ambaye unamtaka. Alafu uongee na Kristo, alafu Kristo amlete yule dada. Hapo sasa ndio njia yenyewe ya Mungu. Si wewe unaanza hii. Usianze hii. Mtoto wa Mungu haendi na hii. Sisi mkienenda kwa kufata mwili mwataka kuishi, ndio utakavyokufa wewe. Ndio kufa utakavyokufa. Kwa hiyo ukija kanisani wewe unaangalia. Sasa kule kitoka mwisho wa siku unaye, alafu anasema toka nimeoa sijapataga furaha. Ulimpataje? Ni swali, ulimpataje? Mchungaji, yani nikwambie. Na hii inayosema ni ukweli. Alafu kuna ukweli mwingine wao tuambie. Huo ni ukweli. Lakini kuna na ukweli mwingine wao tuambie. Ulimpataje? Tuambie napo ukweli hapo. Kwa sababu nikwambie, neno haliwezi kushindwa. Yesu alisema mbingu zitapita, nchi zitapita, neno halipiti. Kwa sababu neno ni Mungu. Okay, Franklin Benjamin. Huyu mtu akaanza kuwaza kwa kuangalia radi. Yeye alianza kuangalia radi. Radi pia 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 pia. Akasema hii ikifanyika umeme hapa, aisee. Anaangalia radi, sio kwa kuangalia balbu. Si anaweza kwa kuangalia balbu. Balbu haikuwa. Yeye sasa anataka azae balbu. Balbu unaiona hii imezaliwa na mtu. Wewe unazaa nini wewe? Wewe maisha yako unazaa nini? Magomvi, masengenyo, nini? Shida, vurugu kanisani, nini? Yaani mnapofika watu wanajishika. Ndio mazao yako. Unazaa nini? Kwa sababu inabidi uzae kitu ambacho ni wewe umezaa, sio mwingine umesukuma umetoa. Kiroho kionekane. Kama ni mtoto wa Mungu, yes, it is possible by faith. Hivi huyu mtu hajui Mungu? Huyu Franklin Benjamin alikuwa wa Kristo tu wa jina. No, just like that, Catholic. Amen. Kaangalia ile radi. Ikafanyika umeme hapa. Tutakuwa hivi batari vyote hivi kwisha kazi. Nafanyaje? Akaingia kazini. Wanasema historia yake. Alifanya miaka na miaka anatafuta kitu ambacho hakipo. Achukua vitu, akaanza nyaya, ndio mtu wa kwanza katika nyaya anapiga piga. Sio kununua kiwanda, si ununua kiwandani. Yeye anachukua vichuma, kichuma anakipiga piga na nyundo. Yeye peke. Hivyo vitu vya kichaa huwezi kumfanya na mtu. Nani kichaa? Nani ana wazimu? Nani ana kazi za kufanya? Wazimu wako uende ushughulikie na yani ujiangalie mwenyewe na wazimu wako. Wewe mtu mzima kabisa, watu wanalima wanapata mawazo, wewe kuna vyuma unagonga gonga. Mtu aje kugonga gonga vyuma. Uchizi wako wewe unakuangalia wewe. Kwa hiyo ile kazi ikamchukua muda mrefu. Akaenda akapata sumaku. Wewe ndio nilikuwa nakutaka. Akachukua sumaku, akatengeneza waya. Akasema sasa hii sumaku hii sumaku, hiki kinafanya paa hichi. Si vitu fulani vikishikana vinafanya paa. Nikivikatakata kwenye waya vinafanyaje? Akachukua waya. Anaweka sumaku hapa, anaweka sumaku hapa. Anafanya chi chi, hamna kitu. Chi chi chi, hamna kitu. Chi chi, hamna kitu. Lakini hapa kuna vitu, kwa sababu hiki ukifikisha hapa, chap, chap, maana kuna lays fulani hapa. Sasa mkono.
Tengeneza waya mwingine. Tengeneza waya mwingine. Kuja. Cha cha. Au unafanya kidogo. Cha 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 cha. Oh, kweli. Kumbe hapa hiki na hiki kuna kitu kinatoka. Kuna nguvu ina hiyo vitu hiyo ni yeye mwenyewe kichwani. Hakuna mtu yoyote ambaye anashughulika na yeye. Amen. Alifanya hiyo mpaka akafika akatoa kitu tuko nacho, umeme. Kwa kutumia sheria za maumbile. Hizi sheria zilizokuwa anatumia zote ni za maumbile. Vitu anavyovitumia vyote ni Mungu ameumba. Amen. Mnasikia? Mnasikia? Sasa nikwambie kitu kingine. Hakukuwepo na ahadi ya kusema kutakuwepo na umeme. Kuna mahali aliposoma. Maana ukiwa kuna ahadi inabidi uamini ahadi ili ahadi ifanyike, si ndio? Yeye alikuwa nayo. Sisi Wakristo tuko na ahadi. Sisi hatu yeye anahangaika, au sio? Sisi tunahangaika. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watakuwa wagonjwa. Si ndio ahadi? Kwa hiyo sema yeye aniaminie mimi, amen, ataweka mkono juu ya mgonjwa na mgonjwa atapata. Na myaombayo amini kwamba, na myaombayo amini kwamba hamjayapokea, kwamba nayo yataondoka. Sasa yanaondokaje? Maana toka tunaomba yenyewe mbio, tukiomba yenyewe mbio, yanaondoka, yanaenda. Hatuna ahadi ya kuondoka, tuna ahadi ya kupata. Amen. Lakini msingi wake ni nini? Faith. Ni imani. Okay. Let me go. Let me go. Let me go a bit. Okay, I want now. Sasa God has no body, has got no body. Sasa anasema now
Mungu hana mwili. Amen. Sasa
no one has seen God.
hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu.
And then now the next thing we begin to see
Na sasa jambo ambalo tunaanza kuona
by eyes of supernatural
kwa macho ya kiroho, tukitazama tunaona nuru ndogo ikijiumba kule juu.
looking, we see a little light forming out there. What is that?
Hiyo ni nini?
That was what they called in the Bible readers
Hicho ndicho walichoita wale wasomi wa Biblia logos.
Logos. Can you say amen? Logos, the anointing.
Logos, ule upako.
The anointing.
Ule upako.
God begin to develop into something.
Mungu akaanza kuishi ndani ya kitu fulani.
To develop into something.
Akaanza kujikuza ndani ya kitu fulani.
So the human being could have some type of an idea what it was.
Ili mwanadamu aweze kupata wazo kwamba Mungu ni nini.
That was the word of God.
Sasa hilo ilikuwa ni neno la Mungu.
Amen.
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 Sasa mnanisikia vizuri? Hiyo ilikuwa ni neno. Naomba tupate hii picha. Kwani alipokuwa self existence kule Elohim hakuwa neno la Mungu? Bwana bariki sana. Sasa ili Mungu aweze kuumba inabidi aingie kwenye mwili wa neno la Mungu. Kabla hajaingia kwenye neno la Mungu hawezi kuumba. Akiwa kwenye universe hivi bila mwili hawezi kuumba. Amen. Bwana bariki sana. Kwa sababu katika universe hivi hana namna yoyote, hana chochote, haonekani, hana chochote, hana mwili. Akiwa na mwili anakuwa na kinywa. Na yeye anaomba kwa kusema neno. Kwa hiyo inabidi aweke kinywa kwanza. Aumbe kinywa. Kinywa ni mwili. Kwa hiyo aanze kusema neno. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. The word of God is God himself.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Amen. When you become the word,
Wewe unapofanyika neno,
you are God himself.
wewe unakuwa Mungu mwenyewe.
Okay, hear this now.
Sikia hii sasa.
Anasema, okay, it was now God gave himself a birth to his son.
Sasa Mungu akajizaa mwenyewe ndani ya mwanaye
We can say like that, eh? So, which was before there was even an atom.
ambaye alikuwepo kabla hakuja kuwepo hata na atomi.
Jesus said, glorify me, Father,
Yesu alisema, nitukuze Baba
with the glory
na utukufu
that we had before the foundation of the world.
ambao tulikuwa nao kabla kuwekwa kwa misingi ya dunia.
Can you say amen? Now, when he, the Logos,
Wakati yeye yule Logos alipotoka kwa Mungu,
went out of God, which was God coming from this big fountain
ambaye alikuwa ni Mungu akitoka kwenye ile chemichemi kuu ili aweze kuingia katika mwili, katika umbo la mwanadamu
into a body now, in the form of a man, which we call now a theophany.
ambayo tunaita sasa hivi theophany.
Shalom, tuko pamoja? Mnafuata? Now, if you take the theophany,
Sasa ukichukua ile theophany,
when you are looking at that,
unapoiangalia ile theophany, huyo ni mtu.
that's a man. Mtu ana kinywa sasa, hapo anaanza sasa kusema na iwe. Kwa hiyo uumbaji ulifanyika hapo. Sawa? Bwana abariki sana. Kwa hiyo kwenye mchoro wetu tuko pamoja, Shalom. Tumetoka juu hapo, tumekuja hapo kwa God. Hapo ndio tulikuwa tunaongelea. Amen. Kwa hiyo ameshakuwa na kinywa sasa, amekuwa logo. Sasa anaanza kufanyaje? Kuumba. Kwanza anasema hapo, kama tungesoma hapo, anasema anaanza kuumba, kuwaza vitu ambavyo vitakuwepo.
Amen.
Amen. Alafu alivyoviwaza ndiye akaanza kusema let there be light, ambayo alipozungumza hiyo nuru ndio hii jua tunayoiona.
Na iwe nuru iona.
Nafikiri nafahamu vizuri hiyo. Amen. I can't go back to that. Nafikiri mnaelewa vizuri.
Siwezi kurudia jambo hilo.
Amen. Jinsi ilivyo dunia ilivyo katika mpaka ikawa dunia mpaka nini mpaka nini. You understand that. You can read yourself, eh?
Unaweza ukasoma jambo hilo mwenyewe.
Bwana abariki sana.
Amen.
Lakini sasa mimi kuna kitu nataka nikaongelee hapa. Amen. Tukaongelee.
Amen.
Amesha kuwa logos. Ni kitu gani alichokiumba kwanza? Tunasema let be, akasema na iwe nuru. Aliposema na iwe nuru, ilikuwa nuru mbili au nuru moja? Tunataka hebu tuangalie kwenye Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Hebu tuangalie. Kwa sababu najua aliposema na iwe nuru, sote tunajua kwamba aliumba nini? Jua. Sinafahamu wote? Eh. Amen. Ni jua peke yake. Ana, okay. Hebu tusikie 108. Christ is the mystery of God revealed. Ni 108 nadhani.
108, para ya 108.
Christ is the mystery of God.
Siri ya Mungu iliyofunuliwa.
Ai. Okay. Kwa hiyo tuna hebu tusome hiyo. Mungu awabariki. Tuko pamoja eh? Hebu tusikilize hii itupe mambo. Kuna mambo. Haya mambo yalingoja wewe. Wewe uweje kufunuliwa na yeye yaje. Ni ya kwako wewe. Bwana abariki sana. Hayakuja mpaka wewe uje. Amen. Okay. What is it? Ya kwangu hii tena inakaa inaenda. Wewe umepata?
Tayari.
Hebu kwanza, hebu juu kidogo, 108, 107. Kiswahili kimi sikiwezi. Hebu tuone. Ameonyesha. Baba mnisamee sana na Kiswahili chenu kwa kweli. Kama mimi sita counter check huku, Kiswahili hiki mimi kinanipaga shida hiki. Mnisamee kidogo, naweza mnisamee, nitapata sio muda mrefu eh? Nitapata sio muda mrefu. Hata mkisoma kwa Kiswahili niwe nafuata huku naona ndio nakuwa na nani. Hii tafasiri za Kiswahili hizi zinasumbua sana. Amen. Ni 108.
108.
Yeah. Okay. Basi nafikiri hapa naipata sasa. 108. 10, okay. Bwana wabariki. 107. Sasa naanzia 107.
107.
Amen.
Amen.
Wewe usome, mimi nasoma hapa. He has allowed, he has showed it and revealed it in every type that is in the Bible.
Ameonyesha au amelifunua katika kila mfano ulio katika Biblia.
Therefore, the entire Bible
Kwa hiyo Biblia nzima
is the revelation of God's mystery in Christ.
ni ufunuo wa siri ya Mungu katika Kristo.
Shalom, namsikie vizuri eh? Wakati alipotoka kwenye Ela Elohimu akaumba mwili ule wa Logosi, mambo yake yote, senta ya mambo yake yote, kuabudiwa, kuumba, kufanya mambo, kila kitu, vyote ni yeye, ni Kristo. Kwa hiyo ukisema Kristo, umesema Mungu wote. Yaani habari ya Ela, ndio maana unaona hata Ela Elohimu hakuna anayejuaga ni nini. Hatujui chochote. Tunajua habari ya Kristo. Amen. Bwana bariki sana. Aha. So you hear this now.
Wewe sikia hii sasa.
The entire Bible is an expression of one God, of one goal, that is God.
Biblia nzima ni ufunuo wa siri ya Mungu katika Kristo.
God has one purpose
Mungu alikuwa na kusudi moja
he wanted to achieve in the entire Bible.
ambalo alitaka kulifanikisha katika Biblia nzima.
Wapendwa, mnasikia eh?
Amen.
Shalom tupo? Wadada mpo eh? Yaani hii Biblia mnaiona kitabu, hii kitabu hiki kuna ambayo Kuna ambayo Mungu anapenda afanikishe. Umeelewa? Sasa kujua mambo na mipango yake yote na mambo yote aliyotaka kufanikisha yako ndani ya hiki kitabu. Amen. Kwa hiyo hiki kitabu hiki is a mystery of Christ.
Ni siri ya Kristo.
Waaminio mseme amina.
Amen.
Ukisikia Kristo, aha, sasa nitasema vizuri. Amen. Kristo katika mwili wa kiungu ni huyu hapo, huyu hapo, ile nguzo ya moto eh? Ile nguzo ya moto ndio Kristo eh? Tumefahamu ndio Logos ile ambayo tumesema ni mtu eh? Sasa yule mtu kwa maandishi ni huyu hapa. Kwa mwili wa kiungu ni yule pale. Kwa maandishi ni huyu hapa. Kwa hiyo humu ndio mipango yake Mungu yote. Haleluya! Anayotaka kufanikisha iko humu. Amen. Ndio maana shetani ili kupambana na Mungu anapambana na hiki. Amen. Na wewe ili kumwamini Mungu inabidi uamini hiki. Lakini tuseme amina. Wewe ni mtoto wa Mungu eh? Sema amina. That is Christ.
Huyo ni Kristo.
Amen. Kwa hiyo sasa tunasema hivi, hii ni ufunuo wa Logos. Si Logos hatumjui?
Amen.
Nani ameona Logos? Nani ameona nguzo ya moto? Mkono juu. Mimi naona tu wengine waaminio na mapicha ya roho ya nini nini, ni vizuri, haina tatizo. Hatuna maneno. Sasa kwani umeweka hapo mtu kama unabatizwa inatoka au nini, unakula ugali inatoka na nini, it's okay.
Ila tutajuaje kama ndio ile? Ndugu, nibatiza picha nguzo ya moto. Picha. Sasa sawa, picha ya nguzo ya moto. Sasa hii nguzo ya moto mimi nitajuaje kama ndio ile? Kwa sababu Mungu alijiambatanisha na mtu mmoja duniani. Na alikuwa anaonyesha, yani kupigwa picha naye, alikuwa anataka kutuonyesha kwamba yeye yuko ndani humu. Na hii ya kwako inataka kutuambiaje? Sawa? Kwa hiyo mimi ukipigwa na nguzo ya moto hapa ni sawa, imetokea, lakini usiweke imani kwenye vitu vya namna hiyo. Imani yako weka kwenye neno. Lakini umenisikia? Si kwa sababu inatokea hata hapa kuna watoto wa Mungu. Wewe hujabatiza watu, mbatizaji huyo hapa. Zinatoka, tunaweza ikatoka kitu chochote. Juzi nafikiri juzi hapo nilipata ushuhuda mtu wa madhehebu. Nafikiri huu ushuhuda nisijui kama nimewapa. Nimeshawapa ushuhuda. Mtu wa madhehebu. Ni mchungaji. Ni mchungaji wa madhehebu. Ameenda kubatiza pale nani? Nini? Hapo tunapobatizia, okay. Hapo. Aga Khan hapo nabatizia. Wakati anabatiza, umeelewa? Kwa sababu utakataa, kwa sababu umekuja na picha. Usitakataa nini? Si picha imetoka bwana. Ndio ya uongo, ya uongo, ya uongo namna gani? Wewe kwako ndio ukweli eh? Anabatiza. Wakati alipobatiza alikuwa na watu kadha wa kadha wengi. Alipobatiza ilipotoka, unajua watu wanapenda kumbukumbu, piga picha eh? Ikapiga picha. Unajua ikatoka nini? Kinara cha taa saba. Hivyo kilivyo, sina kifahamu. Hizi picha tumekupunguza. Hii kanisa ndio tuwe na hizi picha eh? Tuwe nazo kwa ajili ya mafundisho, sio kuabudu picha. Tunakuwa nazo kwa ajili ya mafundisho. Amen. Ikatoka nini? Kinara cha taa saba. Sasa huyu mchungaji huyu ana ndugu yake anaamini ujumbe. Huyo ndugu yake aliwahi kumpa kitabu cha Nyakati saba. Akaona kile kinara. Unajua vitu wao ingawa vya Biblia hawajuagi. Akaona hii ya brother hii. Hii ni imani ya hii ya brother hii. Hii nitampelekea nani? Brother sasa. Akaja na ile picha. Itoka hii. Yaani yule mbatiza yule Mpentekoste yule ikatoka hii. Sasa wewe unataka kuniambia tuamini nini sasa? Kwamba yeye anaamini hii. Ndio nakwambia mambo ya nguzo ya moto si mimi usiniletee hayo mambo. Oh, mimi tulikuwa tuna sherehe sio ya nini na nini, mtu akapiga haleluya haleluya. Sawa baba. Si ilitoka. Sasa tunasema haikutoka. Imetoka. Lakini mimi siweki imani katika chochote kile. Unaweza ukawa ni mpagani wa kutosha wewe. Yaani hiyo ikawa mpagani wa kutosha asiamini Mungu hata kidogo. Haihusiani hata kidogo. Msiweke vitu vya mbuli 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 mbuli. Weka kwenye Branham anasema neno la Mungu. Can you say amen? Nasikia wachungaji wanasema, hey, dada wa kwangu alimpiga picha kabisa. Hiyo ni kuonyesha kuna ujumbe hapa. Hivyo mambo ya kitoto, hayo mambo ya utoto achana nayo. Kuna ujumbe kama unahubiri muhuri wa saba na Mungu anaingia ndani ya watu. Huo ndio ujumbe. Amen. Usinionyeshe picha za nguzo za moto. Sasa huyu ndugu, huyo bwana akabeba akaja kwa ndugu yake. Akaja kumuonyesha. Unajua si hiki uliwahi kuonyesha kitabu chako hii, unaiona hii, unaijua hii? Amesha kaka sasa. Najua hii kinacha hata saba hivi na hivi kinaonyesha wajumbe na hivi, akaanza kumuonyesha akamwambia Sasa sisi tuko mbele. Mchungaji sasa anamwambia, tuko mbele, mko mbele nini? Nimbatiza kondoo wangu kimetoka. Si unaona hii? Kaambia sasa. Sasa unajua sisi tunaendelea mbele. Unajua hatujawaacha, tuko tunaendelea. Akasema sasa hapo umekuja kuniambia nini? Sasa wewe kuja niambia. Akasema mimi nataka nikueleze kusema kwamba na sisi usio kaona kama sisi, wewe unaona kama sisi sio waaminio, sio wa bure, lakini sisi umeona inakuja huko. Si umeona imekuja huko? Si unasikia hiyo kitu? Akasema, kwa hiyo mimi sasa naona uniletee yule kondoo ambaye kimetoka. Wewe huwezi kuelewa. Wewe sija kuongea ujumbe, nimeongea siku zote hizi. Sio uelewi. Sasa yule kondoo yule mbatiza yule, niletee nijaribu kuongea naye hiki. Anaweza kaelewa.
Acha hizo. Huyo kondoo wangu huyo. Bwana abariki sana. Kwa hiyo hivyo ni haleluya. Sasa kitu cha msingi mpendwa ni kuamini neno. Mungu ana ahadi ya kuwa mtu na mtu neno. Amen. Vimbwanga mbwanga vyote is okay. We don't have any word about it. Bwana bariki sana.
Mavivu.
Kama ulienda kwa unaweza kuja hapo ukapona, ukaenda hata kwa Mwamposa ukafanya nini? Ukapona. Ah, kule ni uongo kule. Anapona. Uliambiwa kwamba kupona ndio kwenda mbinguni. Unapona na unaenda moto, moto, moto zako vizuri. Unakwenda kule kwa Mwamposa unapata mtoto, unapata na mtoto. Wewe na mtoto wote unakwenda. Usishikilie kitu cha kimwili chochote.
Amen.
Shikilia neno. Yaani kama unawaza mbingu mpendwa, shikilia neno. Amen. Na mimi ndugu Ishengoma nakuhubiria neno. Kimbwanga chochote kikitoka tunasema haleluya. Kama kimetoka kama hapa mtu katoa unabii ukatokea, muujiza fulani, haleluya, haleluya. Hivyo vinaishia hapa hapa. Lakini neno linakuvusha mbele milele. Bwana bariki sana. Mchungaji anapinga vipawa. Mchungaji bwana vipawa, afurahi vipawa. Kipawa unaweza kukipinga. Kipawa hakiwezi kupingwa. Ndio kipawa ni kitu ambacho Mungu alitoa bila majuto. Ni kama hivi hapa mimi nahubiri. Ni kipawa hiki. Hiki haina kwamba nitaenda mbinguni kwa sababu ya kuhubiri. Kuhubiri ni kuamini neno. Naweza nikahubiri hapa nikawa na kanisa la maelfu. Haihusiani na mbingu. Haihusiani hata kidogo. Ah, yule ni mchungaji kweli. Unajua watu hivi. Watu hawahusiani. Amen. Ni kuamini neno. Hata una mtu mmoja unaweza ukaenda mbinguni na mtu wako huyo, na mwenye maelfu na makumi asiende. Ni neno la Mungu wapendwa. Bwana bariki sana. Okay. Hear this.
Sikia hii.
The believers in the Bible has been in type.
Waaminio ndani ya Biblia wamekuwa kama mfano,
And he wanted to achieve in the, oh la la. What is it? Expressing what God's great goal is.
akidhihirisha kile Mungu mkuu alicho.
Can't you say amen?
Amen.
And now, in this last day, hallelujah, hallelujah, he has revealed it and show it.
Na sasa katika siku hizi za mwisho amelifunua na analionyesha,
And the God's help well,
na kwa msaada wa Mungu
you will see it right here
mtaliona papa hapa asubuhi ya leo.
this morning. Can you say amen?
Amen.
What the Lord has had in his mind,
Kile ambacho Bwana alikuwa nacho mawazoni mwake
and they wanted to express it.
na alichotaka kukidhihirisha.
Hey, shalom, shalom.
Amen.
Hiyo sasa, hii ni ya wakati siku nyingine. Wacha niache. Sije kantia kitu hapa. Tuache kwanza, twende. 108.
108.
Hivi nimeshasoma?
Bado.
Hey. Alafu 107. Hey. Baba. 106 hapa 107 10 ile paragraph hapa nimeichomoa mimi hapa. 109. What has happened here? Hapa nimeichomoa. Okay. Haipo. Okay, basi wacha nisome. Nalazimika kusoma hapa. Kwa hiyo mnaweza kuona maana kuu ya jinsi ilivyokuwa kujua jambo hili na kisha ujaribu kulileta kwa watu. That Not the thing I'm looking for.
Sio kile kitu.
10 CMR si 118. Hebu nenda 118.
118.
Nimekoti vibaya. Hii para nimeikoti vibaya. Sio yenyewe ninayotaka.
118.
Hebu niangalie kama 118 au ni 118. Ah, wapi? Huu ni Christ Mystery of God Revealed.
Yes. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa.
Ah. Ay. Basi ile pala hapa iishane, kwa sababu anasema basi nitazungumza hiyo pala. Nitakuja kuwasomea siku nyingine, sawa? Kwa sababu pala ninayo hapo. Bwana bariki sana. Anasema kwamba kitu cha kwanza alichokiumba ni malaika. Ndio pala inavyosema. 104. Sawa bwana. Si umeona? Najua uzee huo. Okay, 104. Mungu awabariki.
104. Oh.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akubariki mwanangu. Mungu akubariki. Umeniokoa hapa yani. Nishaadhirika hapa. Unakumbuka nani? Mnakumbuka siku ile nani? Ndugu Branham alikuwa na Biblia imefungwa, akaadhirika pale mimbarani mpaka mke wake akasema mke wake alikuwa amempa kama zawadi. Alafu akaona hii hadhara hii ni mimi. Nimpa hii Biblia, angalia anavyohangaika. Kahangaika mwanaume, jasho imemtoka mpaka yule kasisi akamwambia pole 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 pole. Chukua ya kwangu hii hapa. Hii jambo lina sababu. Akasema ile jambo ndio maana wapendwa. Amen. Uwe na moyo, uwe na furaha. Jipe moyo. Hiyo shida inayopita ndani yake ina sababu. Unaamini hivyo? Amini hivyo. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, kila kitu kinakuja kwenye maisha yetu kina sababu. Na mwisho wa siku ni utukufu wa Mungu. Oh, mimi ndio mambo yangu mimi yanakwama, mimi hayaendi, mimi nimekataliwa na Mungu. Mimi nani alikwambia? Kama ungekataliwa na Mungu angekunyima neno. Yaani kukataliwa ni kunyimwa neno. Wewe una neno na ufunuo wote ndani yako hivi. Alafu unaanza kuwaza mimi nimekataliwa na Mungu. Mungu yupi sasa? Mungu ni neno. Kama ameingia ndani yake amekukubali wewe. Sasa vitu vya kimwili vinaleta shida shida, wewe unaanza kusema umekataliwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. So, hear this now. So, my opinion.
Kwa hiyo kwa maoni yangu, amen.
Hayo ni maoni yake eti. Eh? Kwa maoni yake. So my opinion, the first thing that he made was angels.
Maoni yangu, kitu cha kwanza alichoumba kilikuwa ni malaika.
Alafu Shalom mseme amina.
Amen.
Alafu wadada semeni amina. Kitu cha kwanza alichokiumba ni, lakini kule tumeambiwa kwamba alipokuwa Logos, alipoanza kuwaza alisema let there be, alisema na iwe, lakini huko anasema kitu cha kwanza.
Malaika na nuru.
Maana hapo kitu cha alichokiumba ilikuwa ni malaika. Amen. Bwana bariki sana. Sasa mnisikize vizuri. Okay, saa zimeisha. So, is this sanga? Hii iko sawa hii? Ah. Yeah. Saa ngapi? Nne? Basi 13 hizi mnipe. Sawa? Bwana bariki sana. Unasikia? Iko hivi. Mnajua Branham anasema wakati alipoumba dunia hii alikuwa ana plani Ya vitu ambavyo vitatoka ndani ya dunia. Kwa hiyo ilibidi ianze dunia, alafu vitu vingine vitoke ndani ya dunia. Mmoja wapo nini? Akaambia mwili wako. Huu mwili umetoka kwenye dunia. Mungu akuumba mwili from nowhere. Akakusanya upepo akatengeneza. Aliumba kwanza dunia. Amen. Alafu akachukua dust of the earth, akachukua mavumbi ya ardhi ndiye akaumba dunia.
Mavumbi ya ardhi.
Ndio maana mwili wako uko correspond na dunia.
Mwili
Na kuishi kwake unaishi kwa kutumia dunia.
unahusiana sana dunia. Amen.
Wewe hauwezi kuishi mwezini. Unasikia wanatafuta njia ya kwenda mwezini. Wataishije? Hawaelewi kusema kwamba Mungu alipoumba dunia, namna ya kusustain huu mwili kuishi, vyote hakuweka mwezini.
Amen.
Elon Musk sijui, Elon Musk sijui nini. Singesoma, msikize Branham. Kizazi hiki usikize Branham.
Amen.
Branham ndio jibu la kizazi. Ndiye ana majibu yote. Unapambana kwenda mwezini, utaishije? Haya, kama ukienda huko utaishije? Amen. Uhai wa huu mwili huu, uhai wake, mwili wake umetoka ndani ya dunia, uhai wake wa kusustain mwili. Ndio maana ndugu Branham anasema
Kuishi.
mwili huu utakuwa na afya nzuri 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 kama unakula kitu fresh fresh kutoka duniani, fresh fresh kutoka duniani, kisichofanyishwa mambo mambo.
Amen. Madawa.
Leo naona afya zetu, matumbo yanaangukia huku, mengine yanaangukia huku, tumbo linaangukia huku, naona. Kwa nini? Tunachezea hii dunia.
Amen.
Yaani science. Tumekuwa na akili nyingi ili tuboreshe vitu hivi viwe vizuri zaidi kuliko Mungu alivyofanya.
Sana. Viumbe.
Mwisho wa siku wanaoathirika ni nani?
Ni sisi.
Ni Mungu eh? Mungu ametuwekea vizuri tu. Amen. Nguruwe ametoka ndani ya udongo, ng'ombe ndani ya udongo, mbuzi, kuku, nini ndani ya udongo, au sio? Vyote vilitoka. Alisema kwamba na nchi izae. Ndio neno aliyosema.
Amen.
Ikakataa kuzaa.
Ikazaa.
Ikazaa. Mimea, tukichukua mchicha, tukichukua nini? Vyote hivyo ni neno. Neno lisema nchi izae.
Izaa.
Si ni neno eh? Kwa hiyo mkila mchicha nakula neno.
Amen.
Ni kila kuku nakula neno.
Amen.
Amen. Sasa nakuja kuku wa kisasa
Wa kisasa.
aliyeboreshwa. Yaani unakula, unatafuna na mfupa na nini na kipapatio, vyote unakula vyote vyote. Can you say amen?
Amen.
Sasa mwili ilitoka duniani. Kwa hiyo ni ya dunia. Miili ya malaika ilitoka wapi? Miili ya malaika ilitoka kwenye jua.
Amen.
Kwa hiyo malaika anaweza akaenda kwenye jua akakaa, akanywa maji ya baridi. Malaika. Kwa sababu mwili wake si wewe hapa si unakaa unagombea viwanja tu. Unagombea viwanja kwenda mahakamani, si ndio? Kwa sababu hapa ndio wewe ndio hapa. Wewe umetoka hapa. Ndio maana anasema mwanadamu na ardhi yani ni kitu kimoja. Kitu anachokigombea sana sana hapa ni ardhi. Nenda mahakama kuu usikie kesi za ardhi. Bwana bariki sana. Sasa malaika mwili wake ni wa jua. Sasa malaika hawezi kuishi hapa. Mwili wa malaika hawezi kuishi hapa. Na huu mwili huu hawezi kuishi kule. Ndio maana huu mwili lazima kuuacha. Au seme amina eh? Sasa Jumapili tutatoboa hapo kitu. Tusimame.
Usiniache giza Bwana, msaada wako haukomi, ili peke yangu kana. Amen. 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 So I will pray for you. I will pray for you.
Nitaombea.
Amen. I need your touch, Lord. Once again,
I need you as
Lord. Once I need you.
I need you, I need you,
Once
I need you,
I need your
I need you,
once.
Oh, I need you,
I need your
I need you,
once again.
I need you,
I need your touch, Lord. Once again.
I need
Nahitaji mguso wako tena, nahitaji mguso wako, nahitaji, nahitaji
Unahitaji
wako tena, nahitaji
mwema, nguzo ya moto
wako tena,
ponya wangu,
nahitaji
unahitaji
wako tena, nahitaji
nahitaji
wako tena,
nguzo ya moto,
nahitaji
nahitaji
wako tena, nahitaji
mwema, nahitaji wako tena.
Amen. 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 Baba yetu Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi ya leo tumesikia neno lako.
Amen.
Tumetiwa moyo.
Amen.
Tunapojitambua sisi ni akina nani, tunasikia nguvu nyingi zinaingia ndani yetu.
Amen.
Tunajua mgandamizo wa Ibilisi apendi tufahamu sisi ni akina nani.
Amen. Amen.
Kwa sababu anajua tunapojitambua na nguvu zinapatikana.
Amen.
Hizo nguvu ulizitoa kwa ajili yetu ili tuzitumie kumshinda shetani. Na yeye kwa kulijua ile apendi tufahamu kwamba tunazo, ili tuwe waoga wakati wote. Baba, naomba kila mtoto wako mpe ujasiri, ajue kwamba ana uwezo wa kumshinda shetani mahali popote, kokote anakosimama, ana uwezo wa kumshinda shetani. Ndani ya kazi yake ana uwezo wa kumshinda shetani. Ndani ya biashara yake ana uwezo wa kumshinda shetani. Ndani ya nyumba yake, ndani ya ndoa yake, ndani ya kila kitu anachokifanya ana uwezo wa kumshinda shetani. Baba, sio wa kukopa, ni uwezo wa kwako mwenyewe ambao unatoka ndani ya neno. Ulipenda mtoto wako atembee kifua mbele, asiogope shetani na kazi zake.
Amen.
Mungu wetu, bariki watoto wako, wape kujitambua na kutembea wakijua wao ni akina nani.
Amen.
Na Baba, tunajua hakika ujumbe huu umeshawaonyesha, umeshaweka kwenye mahali pao, na hilo ndio linalomtetemesha shetani. Anaogopa sana anapoona mtoto wa Mungu amejitambua na anatembea akijitambua yeye ni nani.
Amen.
Inamtisha sana, inamuogopesha sana. Nasi tunajua ataogopa zaidi, kwa sababu Mungu unazidi kujifunua kwetu.
Amen.
Jifunue kwa watoto wako, jifunue kwa dada huyu, jifunue kwa kaka huyu, jifunue kwa ndugu huyu, jifunue kwa baba huyu, ajue kilindi cha mapenzi yako, ajue asimame vipi kukupendeza wewe, asiogope yale anayoona na macho, yanapita, yanapita. Asimame na yodumu milele, ambayo ni neno lako, ni ujumbe wa saa. Tusaidie Bwana Yesu Kristo, kama kanisa la Shalom, msaidie kila mmoja wetu Bwana. Baba, tunajiweka mikononi mwako, Tunakwenda kufumkana, kuna wiki iko mbele yetu, hatujui kilichomo. Tunajiweka mikononi mwako Bwana. Kabariki watoto wako, katembee nao katika wiki nzima. Hata Bwana watakaporudi siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, Jumapili, Mungu wetu ukawabariki tena. Tunajiweka mikononi mwako kwa shukrani, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Uamsho namba 1. Nyimbo za uamsho namba 1. Nikitafakari upendo wa Mungu, mimi najiona si chochote. Kwa mambo makubwa anayonitendea, nikijitazama si chochote. Nikitafakari upendo wa Mungu, mimi najiona si chochote. Kwa mambo makubwa anayonitendea, nikijitazama si chochote. Mimi Bwana Yesu, sina lugha ya kushukuru, jina lako Bwana libarikiwe. Tena Bwana, tena Bwana wangu, nakuomba nisaidie, nisije nikakutenda dhambi. Mimi Bwana, mimi Bwana Yesu, sina lugha ya kushukuru, jina lako Bwana Oh, tena Bwana,
libarikiwe. Tena Bwana
wangu, nakuomba nisaidie,
nisije nikakutenda dhambi.
Oh, uliacha
Uliacha enzi yako,
sifa na utukufu,
ukaja kwangu mimi nisiyefaa, ukaangikwa mtini,
ukaangikwa, ukafanyika laana,
ili mimi nibarikiwe.
Uliacha,
Uliacha enzi yako,
sifa na utukufu,
ukaja kwangu mimi nisiyefaa, ukaangikwa mtini,
ukaangikwa, ukafanyika laana,
ili mimi nibarikiwe.
Oh, mimi Bwana,
Mimi Bwana Yesu,
sina lugha, jina lako Bwana,
lako Bwana libarikiwe.
Oh, tena Bwana,
Tena Bwana
nakuomba nisaidie,
nisije nikakutenda dhambi.
Mimi Bwana, mimi Bwana wangu,
Mimi Bwana, sina lugha ya
jina lako,
jina lako Bwana libarikiwe.
Oh, tena Bwana, tena Bwana wangu, nakuomba nisaidie,
Tena Bwana, nisaidie, nisije nikakutenda dhambi.
Bado, bado
Nikakosea,
nikawa wa kupotea,
ukatuma ujumbe na mjumbe,
ukanitakasa, na udhehebu wote, Sasa,
ukanitakasa na udhehebu wote. Sasa naitwa bibi harusi.
Bado, nikawa
Bado nikakosea, nikawa kupotea, ukatuma ujumbe na mjumbe,
ukanitakasa Bwana, na
ukanitakasa na udhehebu wote.
Sasa
naitwa bibi harusi.
Tena Bwana ninakuomba nisaidie, nisije nikakutenda dhambi.
Tena Bwana wangu nakuomba nisaidie Bwana. Oh, mimi Bwana, mimi Bwana wangu sina jina lako Bwana.
Mimi Bwana Yesu sina lugha ya kushukuru, jina lako Bwana libarikiwe.
Tena Bwana, tena Bwana wangu nisaidie Bwana.
Tena Bwana wangu ninakuomba nisaidie, nisije nikakutenda dhambi.
Oh, Mungu, Mungu umenipa ndugu na dada wazuri,
Mungu umenipatia ndugu na dada wazuri, wamenizunguka pande zote.
mimi
Mimi sikuwajua, wao hawakunijua, bali tulikuwa ndani yako.
wao hawakunijua, mimi Bwana, mimi Bwana,
Mimi Bwana Yesu sina lugha ya kushukuru, jina lako Bwana libarikiwe.
jina lako tena Bwana, tena
Tena Bwana wangu ninakuomba nisaidie, nisije nikakutenda dhambi.
nakuomba nisaidie tena dhambi.
Amen. Hebu mshangilie Bwana tena. Amen, amen. Hakika Mungu ni mwema, katutembelea kipekee kabisa. Vema, hii ni ripoti sasa ya shule ya Jumapili leo tarehe 22 mwezi wa 9 2024. Tumekuwa na madarasa mawili kama kawaida yetu, ambapo darasa la kwanza la umri wa miaka 3 mpaka 8 tumekuwa na ndugu 7 na dada 6, kufanya wote kwamba wamekuwa 13. Darasa linalofuata tumeunganisha madarasa yale mawili kuanzia 9 mpaka 16, ambapo ndugu